Kariu Mount Kenya region siasa itiguraga after election, siasa icoke ikambiriria kwi baria bakwigua nkorone ciao murungamo jwaku ja deputy president against the former head of state, former President Kenyatta, kidogo yukubathuria nkorone ciao bakorwo batina bomba gwiciria niyo sababu kureta thina ingi. Vile vile ki kiama kia Jubilee kubuma gwiciria ndene thirikari ya Kenya Kwanza kwina njara igutonya i kiama kia Jubilee ikabuja kiama kia Jubilee. Now, as the senior most political leader in our region and the second in command, what plans do you have to bring together the Mount Kenya region so you can have the unity of purpose?
Ya kwanza, mimi sina shida yoyote na ugomvi na rafiki yangu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu hatuna mashindano. Yeye amestaafu, ameenda kupumzika. Mimi ni naibu wa rais, nafanya kazi yangu. Siku alihitaji usaidizi, nilimuunga mkono. Mimi nimeunga Rais Uhuru Kenyatta mkono mwaka wa kutoka 2002, saa ile wengine hamtaka yeye, mimi nilikuwa na yeye. Nimeunga yeye mkono mpaka amekuwa rais. Tumekuja hapo baadaye kupata tofauti za kisiasa. Uchaguzi uliisha, tukashinda project yake, yeye mwenyewe akakuja akatukabidhi uongozi na mambo ikaisha. Ile tu watu wanafikiria tuko na ugomvi ni kusema zile shida tulikuta za uongozi yake, lakini pia lazima tujieleze, kwa sababu sasa mkiniuliza kwa nini barabara haijengwi, lazima niambie nyinyi serikali yake ilikopa pesa. Hiyo si ugomvi, sio kumkosea heshima. Ile tu ningetaka kumuomba kwa heshima kama kiongozi wetu, kwa sababu yeye ni mzee wetu na tumheshimu, na niseme hakuna mtu ako na shida na yeye. Serikali ya William Ruto imempatia ile kila kitu ambayo inatakikana kisheria. Ako na askari ya kutosha ya kumlinda. Akienda ng'ambo anapatiwa ndege ya kijeshi. Akienda kwa VIP lodge anapatiwa heshima yake. Mamake mzazi tumemwangalia, mambo yake yote imeangaliwa. Hata juu ya hayo, rais wetu amempatia kazi ya kimataifa kwenda kuwakilisha Kenya, mambo ya DRC, mambo ya nchi za ng'ambo. Ile tu ningemuomba tu ni achunge heshima yake. Yeye amestaafu. Hii maneno ya kurudi kwa siasa, kupanda juu ya lori haitakikani kwa kiwango hiyo, anairudisha chini. Hii kwenda kurudisha chama ya Jubilee kusema yeye ndiye ataongoza, sasa ametolewa na mama, sasa heshima yake inaenda chini. Sasa huyu Sabina Chege amemtoa rais kwa kiti. Sasa unaona anatoka pahali tulimweka, ameleta chini tena. Pia lazima ajue akiendelea na siasa atajibiwa.
Lakini Your Excellency,
Unajua shida ni hiyo, atajibiwa kwa sababu ukiingia kwa kiwanja ya siasa, hii kiwanja ya siasa haina sheria na haina udugu na haina urafiki. Kama angekaa kwake hakuna mtu angemuuliza, lakini akishatoa kichwa, wanaume na wamama wanamngoja. Niseme, umeniuliza vile tunalete kuunganisha watu. Mimi mwenyewe tumekaa chini na rais, tumesikizana. Wale ambaye walitupinga, Kanini Kega alipinga mimi na kusema nifungue. Mimi mwenyewe nimeuliza viongozi wa Mlima tumsaidie hapo ndani. Hao viongozi akina Sabina Chege walikuwa wanatupiga, wamekuwa na sisi hapa leo. Tunafanya kazi pamoja. Wale ambaye walipoteza viti nimewaita juzi, tumekaa pamoja. Wale wafanyabiashara wa Mount Kenya Foundation tuko na mikutano ambaye haitangazwi, tunaongea. Hao wafanyabiashara wetu tunaongea. Hao wazee ya Njuri Ncheke, hao wazee ya Kiama Kiama tunaongea. Hakuna shida. Mlima is one na iko amani. Ile tu ni hiyo tu vita ya Uhuru Kenyatta na Sabina Chege. Sasa mimi nitafanya nini kama Rigathi Gachagua?
Kuna wale wanahisi ya kwamba kuna mkono fiche wa serikali ya Kenya Kwanza kwenye hii vita inaendelea chama ya Jubilee.
Sisi hatuingilii mambo ya siasa ya mtu yeyote. Sabina Chege walikuwa na Uhuru Kenyatta, sisi hatukuwekwa wakitupiga. Sasa Sabina akiamua kumtoa Uhuru, sisi tutaingilia wapi? Unataka tusimamishe? Sisi hatuna. Sisi nasema kama mama anatoa mzee, sisi hatuna shida. Sisi tutafanya na yule ambaye yako. Sasa Uhuru na Sabina walimane, watuambie mkubwa ya Jubilee ni nani. Sisi hatuhusiki.
but Your Excellency, Uhuru ni ndugu yako na wewe ndio kiongozi sasa wa Mlima Kenya.
Ndio. Ndio.
Swali langu ni mnaongeanga na the Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama ndugu yako?
Rais Uhuru Kenyatta sijapata yeye tuongee. Yeye anajua pahali mimi niko. Ako na namba yangu ya simu. Akiniita nitaenda kwake kwa sababu yeye ni mzee.
Tuongee, mimi sina shida. Sisi tumemheshimu sana. Na kama angeniita ningemshauri tu, hata kama mimi ni kijana kwake, nimwambie mzee, hii barabara ya kupigana na Sabina inalete heshima yako chini.
Unaona kama ako na uwezo wa kisiasa kama ile ambaye alikuwa nayo hapo mbeleni?
Uwezo gani?
Wa kisiasa, umaarufu wa kisiasa mlimani.
Umaarufu gani?
Wa kisiasa.
Gani? Si kura ilihesabiwa? Hiyo maneno ilitatuliwa tarehe 9 mwezi wa 8. Mwenye umaarufu katika mlima ilijulikana tarehe 9. Yeye alikuwa amesema twende Azimio, mimi nikasema twende pande hii. Watu ya mlima Kenya walifuata nani? Mimi nauliza walifuata nani? Sasa hii umaarufu naongea ni gani? Hiyo ni maneno imeisha. Tena kama umestaafu,
Asante
sasa ni umaarufu gani? Ni nini angekuwa akitafuta? Kwa sababu yeye amefanya kama rais miaka 10, ameenda nyumbani kupumzika. Sasa hakuna mashindano. Huyu ni rais ambaye amestaafu, ako kwa mambo yake. Huyu ni naibu wa rais, anang'ang'ana kusaidia watu ya mlima na watu ya Kenya, kusaidia William Ruto kuendelea mbele. Mimi sijui ni umaarufu gani naongea juu yake.
Asante, asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Mbeta wa Duncan Mwathi. Tuongelea jambo la alcohol.
Yeah?
Alcoholism, pombe.
Oh, pombe ya.
Nikianza na mambo ya insecurity hapa Meru.
Ni accent yako iko na umeru mingi. Na ni sawa hiyo.
Pia tuko na shida hapa Meru. Tukianza kaunti yetu jirani ya Isiolo na kaunti ya Meru. Tumekuwa na shida ya usalama sana. Marafiki wetu kutoka Isiolo wamekuwa wakitembelea kaunti yetu, wanaiba mifugo yetu. Mpaka hivi tu juzi tumekuwa na kisa kikubwa sana ambapo mmoja wetu kiongozi kutoka hapa Meru aliweza kupoteza uhai wake. Na huyo tu ni sababu alikuwa ni mtu anajulikana, alikuwa anafanya kazi kwa serikali sababu alikuwa former MCA. Kuna wengine wengi mpaka hapo mwaka jana. Serikali ya Kenya Kwanza, kaunti ya Meru. Kutoka hapo ni kwa kaunti ya Meru, tuko na shida ya mipaka kati ya kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi, upande wa chini kule na upande wa juu. Tuko na shida ya mipaka. Wameru wamekuwa wakipigana sababu ya mashamba na kaunti ya Tharaka Nithi. Wewe kama naibu wa rais, mnachukua jukumu lipi kama serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba hii shinda imeisha? Na ni shinda tumekuwa tukisumbuka kwa muda mrefu. Serikali ya Kenya Kwanza ina jukumu lipi? Nikimalizia swali langu la pili, mambo ya pombe haramu imekuwa ikienea sana, na tukijua vizuri hii pombe haramu ambayo imeenea sana, wengi walioko kwenye serikali wanajua vizuri mambo ambayo yanaendelea. Tukianza na watu wako chini pale, chief, sub chief, wamekuwa wakijua haya mambo yakiendelea, mambo ya pombe haramu. Mnachukua jukumu lipi kuhakikisha kwamba hii pombe haramu imeisha kabisa kaunti ya Meru, kaunti ya Tharaka Nithi na dunia mzima?
Asante sana ndugu yangu. Ni kweli tuko na matatizo kiasi kikubwa katika kaunti jirani ya Isiolo na hii yetu ya Meru kwa sababu ya wizi wa ng'ombe na ukora. Na hili ni jambo ambalo nimelizungumzia sana na Inspector General of Police, na nimemwambia Bwana Japhet Koome, wewe mwenyewe ndio mkubwa ya polisi katika Kenya na unatoka hapa Meru. Profesa Kithure Kindiki anatoka hapa Tharaka Nithi. Na kwa hivyo wako na jukumu, na tumekubaliana na Profesa Kindiki kuna mambo tutafanya hivi karibuni. Kuna watu wamelegea hapa na pale, sitaki niongee sana kwa sababu hii ni mambo ya usalama, lakini kuna kitu tunafanya na hivi karibuni hiyo maneno tutatatua. There is something